Kwa jina naitwa Dr. William Sianga, ni daktari bingwa wa upasuaji wa masuala yanayohusiana na uso, kinywa na mataya, au kwa jina la kiprofessional tunaita oral maxillofacial surgeon. Hapa unavyotuona tuko katika kambi maalum ya kutoa matibabu maalum kwa wagonjwa wenye matatizo yatokanayo na mishipa ya damu iliyopitiliza katika eneo la uso na kinywa na shingo. Kwa kitaalamu matatizo haya tunaita vascular malformation. Haya ni matatizo ambayo yanatokana na mishipa ya damu iliyojitengeneza kupitiliza kiasi na inasababisha uvimbe katika maeneo tofauti tofauti, lakini kwa asilimia kubwa matatizo haya yanajitokeza katika uso, kinywa na shingo. Hii ni kwa sababu ya mishipa mingi au complexity ya eneo hili. Tumekuwa tukitoa matibabu haya kwa kipindi kirefu, ambapo kadri siku zinavyoenda tumekuwa tukitumia teknolojia mbalimbali kulingana na muda. Kabla ya mwaka 2017 wagonjwa hawa wengi walikuwa tunawarifaa nchi za nje, hasa India, kwenda kupata matibabu kama haya, matibabu ambayo yalikuwa yanagharimu nchi hela nyingi sana za kigeni. Mgonjwa kama huyu hapa alikuwa analazimika kwenda India karibu mara 4 au 5 akiwa na escort ili kwenda kupata matibabu haya India. Kwa wastani kwenda India kwa safari moja tu ilikuwa inaweza kugharimu hela karibu takribani milioni 40 mpaka 50. Lakini ilipofika mwaka 2017 tulijijengea uwezo wa ndani ili tuweze kuwahudumia wagonjwa hawa ndani ya nchi, na sasa hivi matibabu haya yanatolewa hapa hapa Muhimbili. Kwa sasa, mpaka sasa hivi tumeweza kutoa matibabu kwa wagonjwa wapatao 340 na mpaka sasa wagonjwa 250 wamepona kabisa, hawana tena tatizo lolote lihusiano na uvimbe unaosababishwa na matatizo haya. Matatizo haya ni matatizo ambayo ni changamoto sana kwenye jamii, kwa sababu watoto wengi wanazaliwa na matatizo haya, au wengine matatizo haya yanajitokeza tu mara tu baada ya miezi mitatu baada ya kuzaliwa. Na matatizo haya pia yana changamoto nyingi kwa sababu mtoto anavyoendelea kukua ndio tatizo nalo linaendelea kukua na linaleta madhara mengi katika maisha ya mtoto, yakiwepo kama vile kuharibu muonekano na kumfanya mtoto kukosa kujiamini katika jamii. Na hata hivyo pia matatizo haya yanaweza kaleta uvimbe ambao unaweza kuleta madhara kama vile kuzuia mtiririko wa damu kwenda sehemu muhimu. Na hata hivyo pia matatizo haya yanaweza kaanzia mdomoni na yakaenda mpaka kwenye ubongo na yakaleta matatizo tofauti tofauti kwenye ubongo kama vile kifafa. Na pia matatizo kama haya yana changamoto nyingi kwa sababu kulingana na sehemu ambayo imeathirika. Kwa mfano, ikiwa imeathiri mdomo wa juu au wa chini, likiendelea bila kutibiwa, basi tujue kwamba baada ya muda huo mdomo utakuwa hauwezi kufanya tena kazi, na unaweza ukapata kidonda au infection na kuleta madhara mengi mengi. Kwa mfano, mtoto anaweza kupata upotevu wa damu endapo atapata jeraha sehemu ambayo ina uvimbe huu. Damu inatoka ambayo haiwezi kuzuilika. Kwa hiyo inaweza ikaelekeza mtoto kupoteza kiwango kikubwa cha damu. Mathalani pia tatizo hili linaweza likaathiri sehemu kama vile kope za macho, na inaweza ikaathiri pia uoni au vision ya mgonjwa. Kwa hiyo tunashukuru kwamba Kadiri siku zinavyoenda mpaka sasa hivi tunaendelea kupata wagonjwa wengi kutoka sehemu mbalimbali kuja kujipatia matibabu. Matibabu haya tunavyoyatoa hapa yanagharimu kiwango kidogo cha fedha. Kwa hiyo hii nayo ni changamoto kwamba mtu anakuwa ndani ya matibabu kwa kipindi kirefu. Wengine wanaweza wakapata matibabu kama haya kwa kipindi cha mara 8 hadi 12, japo wengine matibabu haya mara 3 4 wanakuwa wameshapona. Ningependa tu kwamba jamii inapoona mtoto amezaliwa ana uvimbe ambao huelewekeleki, basi ampeleke kwenye kituo cha afya au hospitali iliyoko karibu, basi ili kusudi watoto hao waweze kuwa rifadi kuja kupata matibabu. Mwisho, napenda kuishukuru Hospitali ya Taifa kwa kutuwezesha kwa vipindi tofauti tofauti kutoa matibabu haya kwa wagonjwa wetu. Asante sana.